E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana, nimejaribu kupita hapa kwenye peji yake kuweza kuona kwa sababu tunafahamu Zuchu pamoja na Diamond Platnumz bwana wameachia project yao ya wimbo wao wa Wale Wale. Wimbo wa Zuchu kamshirikisha Diamond Platnumz. Tumetoka kuona Mama Dangote alichokifanya. Mama Dangote yeye kaposti video ya Diamond Platnumz akiwa anahesabu mapesa manini. Na huo wimbo ndo ulikuwa unasikika, wimbo wa Wale Wale. Unaona bwana, ambao ni wa Zuchu kamshirikisha Diamond. Nikatoa sababu kwamba Mama Dangote yeye ameposti video ya mtoto wake kwa sababu anga ni kawaida kuposti video za mtoto wake ambazo anazipenda. Lakini kwa vile huo wimbo, hii video ilipostiwa na WCB Wasafi Record Label, kwa hivyo akaambatanisha na huo wimbo Mama Dangote akaona akiutoa itakuwa ni maneno, kwa hivyo akaamua kuuacha. So akawa amesupport project ya Zuchu kwa hivyo, lakini si mtu pia wa kuposti project za Zuchu. Juma Lokole pia nimejaribu kupita huku kwake kuona, kwa sababu kwenye ule wimbo yupo bosi wake anayempenda Diamond Platnumz. Je, Juma Lokole ameposti pia na kusupport wimbo, kusupport project? Lakini mpaka sasa hivi hapa kwenye peji ya Juma Lokole toka wa wimbo umetoka mpaka sasa hivi Juma Lokole hajaweza kuposti chochote kuhusiana na huo wimbo wa Zuchu ambao kamshirikisha Diamond Platnumz. Kila mmoja ashinde mechi zake. Juma Lokole inavyoonekana ni kwamba yani kaamua kumtenga Zuchu moja kwa moja, kumtenga Zuchu mazima. Yani harudi nyuma kwenye jambo lake, ameshaamua kufanya jambo basi ni mwanzo mwisho. Hapa kwenye peji ya Juma Lokole hakuna kitu kama hicho, hajaweza kuposti kabisa chochote kuhusiana na wimbo wa Zuchu. Mimi nitakupeleka kwenye maoni ya watu tu tuweze kuona jinsi ambavyo watu waliweza kukubali kuhusiana na wimbo wa Zuchu. Kuna wengine pia wanakataa, wanasema wimbo sio mzuri. Wengine wanasema wimbo ni mzuri kwa sababu ni inspiration song, una inspire wale wapambanaji kwamba bwana, siku moja na wao pia watatoboa, watatoka sehemu moja waliopo kwenda sehemu nyingine. Naona bwana, sisi ndo wale wale mliotukataa, mkasema hatufiki mbali, lakini leo tumejipata. Sisi ndo wale mliokatazwa msicheze na sisi. Sisi ndo wale tuliokuwa tunakuja kwenu kuangalia TV, mnatuambia tunawe kwanza miguu. Leo tumejipata. Anaita Mama Suma, njoo uone tumenunua gari. So ndo hivyo. Huyu hapa alikuja na kusema kwamba pumbavu zenu ninyi, anasema mnajua kunikosha. Kwa sababu kwamba jamani, yani The Godson imetoka jana tu hapa, nyie tena mmeibuka, kaweka emoji za kulia. Kwa sababu kwamba ndo mmeungana hapa, hapana nakataa nini hiki? Huyu akaja akasema tulia, relax, nyimbo pambe. Kwa sababu kwamba ngoja jua litoke nijisnap na haka kanyimbo ni mtagi na Aroni piga jojo. Huyu akaja akasema pia kwamba ngoja ntulie. Huyu akasema pia kwamba nampenda Zuchu, hii nyimbo mmetupanga, kwamba hii nyimbo mmetupanga, hapana kama ngonjera jamani, sijapenda. Sasa huyu hapa anasema anampenda Zuchu, lakini huu wimbo Zuchu na Diamond wamempanga huyu. Anasema nyimbo kama ngonjera, kwa sababu kwamba simuliachana nyie. Huyu akasema kwamba hawa watu wawili hawajawahi kutabirika. Kwa hiyo usiumize sana akili yako, kwa sababu kwamba ilikuwa ni kiki ya wimbo wao. Huyu akasema kwamba umezikumbuka melody za marehemu kaka Omari Kopa nini? Huyu akaja akasema pia kwamba jikaze wewe. Huyu akasema kwamba kwa utumbo huu mwakani kwamba kwa utumbo huu mwataka mufananishe na albamu ya Mario The Godson. Huyu akaja akasema kwamba ndo maana akaitwa Mondi. Umekesha kusubiri utumbo, haya lala sasa. Kwa sababu kwamba hakuna wimbo hapa. Anasema mmeishiwa kabisa, wimbo gani huo mnachekesha? Kwa sababu kwamba sasa kulikuwa na sababu gani kuitoa hii nyimbo ambayo iko kwa album haraka haraka, haraka za nini?
Ama ndio kumzibia Badi. Anasema kweli mziki wa Tanzania bwana. Kwa sababu kwamba na wewe toa kwako. Kwa sababu kwamba mbona yeye alitoa nyimbo ziko kwa album last year. Anasema wewe kuku uko na shida ipi? Kwa sababu kwamba wimbo wa kwake wewe unaibuka kuja kumpangia utoe lini? Yakaja akasema pia kwamba kawaida hiyo, si umeona hata Marioo kuna nyimbo ambazo zilishatokaga zimo humo, mfano Hakuna Matata, Unanichekesha. Yote hiyo ni kufanya album iuze zaidi, sababu nyimbo zilizotoka kama single zinakuwa tayari zimeshatengeneza viewers wa kutosha, zingine zina hit sana kabisa, so zikiwa kwenye album zinafanya mauzo ya album yaongezeke pia. Anasema na pia zipo faida nyingine wanazozijua, ndio maana waga wanafanya hivyo. Kwa sababu kwamba ukue kijana fanya mziki bila kiki, haya hadi unakwaza. Yakasema kwamba Marioo ndo kwisha habari yake isee. Kwa sababu kwamba hawajamfikia Badi hata robo. Kwa sababu kwamba wacha tu, anasema kwamba wamwache Badi wetu bwana. Na huyo dansa wake kampambania na tuzo hajapata, akienda kwa kipenzi cha taifa Angel Nyigu, yuko wapi huyo Ashrei? Kwa sababu kwamba kwa hiyo nyimbo hii tuzo ya Grammy, kwamba kwa nyimbo kama hizi tuzo za Grammy mtazisikia tu kwa wenzetu. Kwa sababu kwamba hiyo Grammy mmeitaja sana isee. Kwa sababu kwamba na hiyo sura jina ana maana gani? Kwa sababu kwamba pole sana Marioo, najua changamoto unazopitia, lakini kumbuka Mungu yuko pamoja nawe daima. Baraka za mtoto wako na mkeo ni zawadi kubwa, na Mungu ana mipango mizuri sana mbele yako. Umeshazoea haya, ni kweli, maana mambo kama haya si mageni jijini, lakini jamani, kwa nini wakuachie nyimbo kubwa kuliko albamu yako? Si vizuri. Kumbuka mwenzenu analea jamani.
It's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.